Serikali ya Rwanda inashutumu muungano wa vikosi vya kimataifa vinavyopigana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Serikali ya Demokrasia ya Kongo na wapiganaji wa FDLR kwa kujiandaa kuvamia ardhi yake. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Uhusiano wa Kimataifa ya Rwanda inasema kwamba uchunguzi uliofanywa baada ya M23 kuchukua mji wa Goma ulionyesha kuwa lengo la vikosi vya waasi halikuwa tu kupigana na M23 lakini pia ni pamoja na kushambulia Rwanda.
M23 na jeshi la Rwanda wanapasha rudi ambako walitoka, unaelewa? Na sasa kama hao wamedanganya kwamba wametoka Kibumba, unasikia, kisha wameleta jeshi lao huku ngambo ya Masisi, wavunje wapate njia, wajue kwamba njia hawataipata. Tuko tayari, iwe chochote ambayo kitafanyika, tuko tayari kwa kuwasaga na kuwarudisha ambako walitoka, kama hawapendi kuheshimu matokeo ya mkutano ya maraisi ya uko Luanda.
Karenga nilianza kimbia depuis jana na leo nituko natosha vitu kwa msa twende na basoda tambia tutoke twende.
Tuanza leo asubuhi kukimbia.
Mnakimbilia wapi sasa?
Hatujue kwenye tuko ndo tunaenda. Ni kwenda tu kwenye tunapata tutaikala pale.
Hii M23 hiki natutesa sana, hiki nata tunani, ndio maana tuko tunakimbia.
Tunakimbia juu ya M23 natusumbua sana kabisa, kona kamata bati na wakata makichwa ewana hawezi ona. Ndio maana unaona watu wanayala mabarabara make hakuna mtu mwenye anabakia Karenga, wote wanatoka.
Waziri wa mambo ya nje wa Rwanda amesema kuwa ushahidi uliopatikana katika mji huo uliotolewa hivi majuzi na waasi wa M23 mwanzoni mwa wiki iliyopita unaonesha kupangwa kwa shambulio hilo. Serikali ya Kongo, serikali ya Burundi wala jeshi la Jamhuri ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC hazijatoa maoni kuhusu tangazo hilo. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Rwanda amekanusha shutuma za SADC kwamba jeshi la nchi yake limeshirikiana na waasi wa M23 katika kushambulia vikosi vya Kongo.
Na M23 imeona kwamba wameweza kujideploy hapo. M23 na jeshi la Rwanda na Uganda wamejipenyeza katika National Park ya Virunga kwenda kudhibiti eneo nyipya kwenye tarafa la Masisi. Na hayo ni mambo ambayo sisi wazalendo hatutakubalia hawa watu, na hatutakubalia kwamba hawa wanajeshi wa EAC waweze kujifanya kama vile wanakuja kuangamiza Kongo, wanakuja kupewa Kongo iwe balkanize kama vile walivyofanya hapo nchini South Sudan.
Wanachama wa SADC na raia katika maeneo kadhaa ya Kivu Kaskazini. Shutuma zilizotolewa katika mkutano huo usio wa kawaida wa wakuu wa nchi wa wanachama wa majimbo ya shirika la mnamo Januari 31, 2025 huko Harare, Zimbabwe. Burundi imetuma wanajeshi kuisaidia serikali ya Kongo kupambana na makundi ya waasi wanaoitisha nchi hiyo wakiwemo M23 pamoja na wanajeshi waliotumwa na SADC. Hata hivyo, Rwanda imesema Burundi inawaunga mkono wanamgambo wa FDLR waliopo DRC wanaotaka kuipindua serikali ya Kigali. Wakati huo huo, M23 inaendelea kuteka eneo hilo na hata inapanua eneo lake kuelekea kusini, huku ripoti kutoka mashariki mwa Kongo zikisema kuwa waasi na washirika wao wanazingira mji wa Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini.